Yo, unafanya nini ndani? Hebu njoo, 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 njoo. Mambo gani umeanza? Hivi mtoto unataka nikufanyeje huyu?
Mtoto gani hizi? Au mzee ndo ananiwazia mabaya? Jua mwenyewe huko.
Karibu. Karibu. Wow! Jamani, mdogo wangu umerudi. Kaa hapa, kaa hapa mdogo wangu. Hey, jamani, umerudi Salma.
Abe.
Mdogo wetu amerudi Salma. Mdogo wetu amerudi.
Juma.
Jamani, amerudi mdogo wetu. Jamani, mdogo wangu amerudi.
Jamani, umepoa?
Hey, jamani.
Nie hivi dada. Dada yake nie?
Ulikuwa wapi mdogo wangu?
Upoa?
Ah, dada ya Mungu mengi dada.
Nini shida?
Wewe acha tu ya Mungu mengi.
Niambie mdogo wangu, tumekutafuta kila sehemu.
Dada ya Mungu mengi dada, ya Mungu mengi.
Nini shida mdogo wangu? Tumekutafuta kila sehemu upatikane. Ulikuwa wapi?
Ah, asante Yesu, huwa umepatikana jamani. Hamna ulipozulika?
Hamna.
Eh, asante Bwana Yesu.
Tunamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu jamani.
Hebu muandalie chai na maji ya kuoga.
Mwandalie chai. Sawa dada, haina shida. Ngoja basi nimwandalie nitoke.
Ah, sawa mdogo wangu, fanya haraka. Hey, mdogo wangu, labda kuna sehemu uliingia sehemu mbaya ukaiba vitu vya watu. Hebu nieleze.
Hapana dadangu, mimi siko wote kule sijaingia. Kwa maana hiyo mimi nasali, siwezi nikafanya utundu wa aina yoyote.
Sasa imekuwaje mdogo wangu, siku zote hizi hatukuoni?
Yaani ndio maana nimekuambia dadangu, kwa maana hata mwenyewe sielewi yani ambapo niko.
Hebu niambie kweli mdogo wangu, hebu niambie ukweli.
Dada, mimi siwezi nikakopoa vya watu, kwanza nasali dada.
Sawa mdogo wangu, kama ni ya kweli basi tumwachie Mungu. Ngoja tukuandalie chai, uoge, maana umechafuka, yani hata ueleweki, ubadili na hizi nguo.
Sawa dada.
Ah, mdogo wangu.
Haya.
Lakini tunamshukuru Mungu umerudi.
Sawa.
Ndo mimi, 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 hey, ikawe, aikawe, aikawe, akutuna kuomba urusame, hey. Kwanza mimi msikujua kuwa wewe ni mtoto wa giza, aikawe, aikawe, aikawe.
Rudi. Karibu.
Mtumishi wa Bwana. Habari ya nyumbani?
Ah, ni nzuri.
Karibu kabisa.
Ah, asante. Vipi lakini?
Ah, safi.
Ah, nikaona si vyema. Nije tubadilishane mawazo.
Sawa kabisa.
Jua nyinyi mna mambo mengi sana. Kuna ishu moja katika maisha, hakuna kitu kizuri kama kuokoka. Na katika mawazo yangu nikaona nipite kwako ili tuweze kushauriana, maana najua kama pesa ipo, lakini imebaki kitu kimoja, uweze kuokoka na uendelee kumtumikia Mungu kwa sababu najua maisha bila Yesu ni changamoto, au sijui wewe unasemaje?
Kwangu mimi hilo halina shida. Lakini mambo ni mengi. Nafikiri ngoja kwanza vute muda. Hilo ni jambo la kawaida, ni jambo zuri.
Sawa sawa.
Maana nimesema inahitaji muda. Maana sasa hivi kuna mambo ambayo yamenibana. Kwa nikichanganya na kuokoka nitashindwa.
Lakini sio mbaya, najua nyinyi mna mambo mengi sana.
Kama nilivyokuambia.
Lakini mimi ninacho kuombea uweze kuingia tu kwenye mfumo, najua tu mambo ndo yatakuwa freshi zaidi. Sina budi, mambo ni mengi, nafikiri tuendelee na majukumu mengine. Hivi kuna sehemu nashuka naenda.
Kuna sehemu naelekea? Basi haina shida.
Haya, sawa.
Nazidi kuwasiliana.
Nashukuru sana.
Karibu. Watumishi wanakosa kazi za kufanya. Mimi nifuata nyumbani pangu ba.
Halo Aika. Nashukuru kwa msaada wako. Tumeshampata mdogo wetu. Asante sana na Mungu akubariki. Nashukuru sana. Asante. Haya, jioni njema. Sawa.
Vipi? Peter.
Njoo kae huku, mbona kaa mbali huku? Nipe ripoti.
Bosi, yaani kiufupi huko mtaani bosi kumekauka. Yaani hatujui hata tufanyeje. Sasa tulikuwa tunaomba sijui ungetupa muda kidogo au angalau tubadilishe sio hata kijiwe. Maanake mimi ndio ninaoongoza wenzangu na wenzangu wananitegemea.
Basi. Mbona mnakuwa wazembe nyinyi? Kwa nini mnakuwa wazembe hivi?
Hamna bosi.
Yaani mnakuwa wazembe wa kazi mpaka mtaani kumekauka vipi? Kwani maduka myaoni? Vunjeni sasa mmekuwa wazembe, yani mpaka wanakuja kunihubiria mimi niokoke.
Samehe bosi. Tutalifanyia kazi hilo swala. Mimi na pamoja na wenzangu tutalifanyia swala hilo kazi, tupe muda.
Sasa wewe ndo nakuamini, ukifanya huo upuuzi au wengine watafika wapi hapo? Sasa utafanya upuuzi zaidi au?
Sawa sawa mkuu.
Hebu kaza, wewe ndo mkubwa. Kwa unafanya mambo kama hayo?
Ndio mheshimiwa. Nashukuru. Nitalifanyia kazi hilo swala.
Unazingua sana. Ehe, na wewe vipi mtaani huko unakuwaje?
Mheshimiwa, mtaani kweli kama kukaba tunakaba, lakini saizi watu wameacha kutembea na mane mheshimiwa.
Wanaachaje kutembea na hela hata kama watembei na hela, kama maduka myaona?
Maduka mheshimiwa tunaona.
Eti maduka myaona? Sasa mnashindwaje kuvunja? Eti jamaa mnashindwaje kuvunja maduka nini?
Tulifanyia kazi.
Kwa nini mnakuwa wazembe kiasi hiki? Eti hii raundi ya mwisho, halo, fanyeni kazi tuishi mjini.
Fanyia kazi mheshimiwa.
Sawa sawa mheshimiwa.
Mnanikia. Fanyeni kazi pate hela. Sawa? Yaani huu upuuzi usifanyike tena, sijui tunaelewana. Natembea. Changamkeni basi.
Hello. Eh, baba. Ah, nimeshafika. Ndiyo. Nimeshafika, niko hapa nje. Ya. Ndo nashuka hivyo. Aingia sasa hivi babangu. Aya. Baby.
Oh, honey, habari?
Nzuri za saizi.
Safi za sokoni.
Njema.
Alo, njaa imeniuma hisi. Aise.
Nimenunua.
Sasa nimeona kama umekuja mikono mitupu.
Sijashusha kutoka kwenye gari mume wangu mpaka nivibebelee uvione.
Ah. Oh.
Na mume wangu njaa nauma, njaa nauma, vya kupika ndani havipo.
Naona nao uzee umeingia.
Huu utumishi wenu mnaoendekeza mtaka hata kuingia jikoni huu. Ah, hapana. Muda mwingine wewe unaingia jikoni kupika. Haya, nimepata matatizo huko, nimepata ajali au jamu barabarani. Utakaa na njaa mpaka nitakaporudi?
Tena.
Ah, sijajua unaposema njaa inaniuma au ndo kudeka.
Sasa kama nimeoa nifanyeni?
Au sio? Basi usijali mume wangu.
Ai.
Nimerudi kwa ajili yako.
Mara ngapi nakwambia babu, hizi kazi hazitaki roho ya huruma. Unaweza ukaniambia kwa nini umemwachia yule kijana?
Nisamehe babu, sitorudia tena.
Una uhakika na unachokizungumza?
Ndiyo babu.
Nikikwambia ukamlete, utamleta?
Babu, ungenipa nafasi nyingine tena ukiachana na huyu kijana.
Nimeshakuelewa. Unaweza ukaenda.